Pamoja na UTI zao, mashangazi wanajua kukea wewe, wanapenda. Mshangazi wanajua, wana experience it.
Ndio na experience.
Wanaume wanazimia,
Kwani mshangazi yeye naye ana mtoto, yani mshangazi anatembea na kijana. Huyo kijana inawezekana ni mjukuu au ndo mtoto wake wa mwisho. Yaani mtoto kati ya watoto saba ndo mtoto wake wa mwisho shangazi.
Mama yangu we.
Huyo huyo kama mtoto wake, ndio maana anamkea kama mtoto wake aliyemzaa huyo wa mwisho. Kwa hiyo mimi sishangae, lazima akukee kwa sababu ni kama mtoto wake au kama mjukuu. Anataka kwanza ili akusogeze karibu, lazima akupe unachotaka. Huyo mshangazi. Sasa unasema shangazi, haya magonjwa, mwisho wa siku kijana haoi. Yaani kashaathirika na mshangazi. Hawezi kuoa, anaoa nani?
Afu
Binti akishasikia kwamba yule ana mshangazi hawezi kukubali.
Hivi ni kweli mashangazi
Atakubali, mwisho wa siku atagundua una mshangazi, hawezi. Anakukimbia, hawezi. Anasema nitakuoa si na nini? Utanioa mwenyewe utanioa na mshangazi yule utamwacha lini?
Naficha.
Mimi utaficha, lakini mwisho wa siku naficha lini?
Naficha, hutojua.
Kwa sababu vitu vinaweza kufanyia hata mapolini, lakini lazima ujulikane tu.
Tunaficha ili na shangazi tunamtumia tu kwa sababu ya kupata hela.
Atakubali kijana yule kwa sababu wote ni kwa sababu ya umaskini.
Tuna
Yani na pia na kujituma. Unatakiwa kijana ujitume, una nguvu jitume. Mashangazi wanawadanganya, au mashangazi watawasababishia matatizo tena makubwa. Ukiachana magonjwa ya zinaa, lingine hilo la ukimwi.
Ndo mashangazi wanayo. We, washangazi wazuri hawana.
Hivyo shangazi yeye, shangazi sio mzuri. Shangazi yeye.